Kitu ambacho mnataka mkijue, kuanzia leo mimi sio kamanda na ukamanda siutaki, na sitaki mtu yote aniite kamanda. Jina langu mnalijua, mimi naitwa Aga, sio kamanda. Shikeni kwanza.
Sasa unatumia hasira ujue.
Shikeni ufunguo wenu babu. Hasira gani babu? Mimi nakamata mnashinda kuja kunichukua. Oa.
Sasa watupa.
Oa. Oa, nyinyi mnanitia ghadhabu eti kijiwe gani cha oa. Mtu ache tuishi tunavyoishi. Yaani mtu ache kabisa tuishi tunavyotaka kuishi.
Hi.
Tutajuana. Nyesi wanaume babu, muipige chumangu.
Oya, umesikia? Sisi hatuongei sana. Sisi uongozi wetu utaendelea kuwepo. Oya. Kesho mimi na wewe Liziwani tutasimama hapa. Mtu yoyote asioleta passport size, hakuna kucheka naye. Wewe si unasema kwamba wewe utopigwa cheni? Tutajua kesho. Mimi funguo hii hapa nachukua. Oya. Mtu yoyote atakayezingua, usirushe ngumi. Na wewe, oya wewe Ambundo, wewe, yani wewe kila tukio wewe upo. Yaani unajikuta kwenye kijiwe hapa, yani kwamba wewe issue yoyote utakayoipanga wewe unavunja sheria. Kila kosa wewe unatakiwa uwe mtu wa kwanza. Kwa nini? Unajikuta wewe nani? Kwanza ficha chuchu zako hizo.
Mjomba kifua hiki mjomba, afu unavyoongea mimi elewa hujui unaongea maneno gani mjomba.
Kifua gani wewe? Mtoto una sura ngumu lakini una chuchu nzuri.
Wasikilize. Baridi mi Fatuma au? Wewe unachukuliaje mjomba? Sikiliza, kesho siji na passport size, siji sina nini? Maswali reflector, kesho nakuja napakia abiria naondoka, afu tuone anaugusa mwanaume yote chumangu hii hapa.
Sasa kumbe
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali.
Wewe sikiliza mwanangu. Wewe juzi hapa mmegaragazana hapa kwa ajili ya upumbavu wako mwenyewe ujue. Wewe umepakia hapa bila reflector, umepigwa cheni hapa unajifanya wewe mbabe ujue. Wewe ndio umempoza ujue mwenzako. Alafu si masuala kama haya hatuwezi kuja kijiweni kwa sababu nyie mnaonekana kabisa mnazoeana. Swala la passport hapa ndio tutafanya hapa. Wa Shafi. Hilo swala mwanangu liwe kweli kwa sababu madogo wanaonekana wanaota mapembe ujue.
hakuna kucheka. Oa eh.
Wasikiliza.
Mbona kila siku ugomvi unaanzisha wewe mwanangu wewe?
Wasikiliza, usipige kelele mjomba.
Sio sikupigie kelele wewe ugomvi kila siku.
Mimi naongea na mwenyekiti wako uliomchagua.
Oa Ambundo sikiliza mwanangu.
Afu sikiliza mwanangu, usipige kelele.
Unaenda?
We mshamba nini?
Sio mshamba, sikiliza. Mimi mwanangu kesho naanza na wewe. Sasa kesho wewe mlundi nini babu? Wewe mwenyewe sio mtanza hujui.
Wa mjomba, mimi mzaliwa pasipoti ya nini?
Passport ya nini na kati wewe mlundi unaonekana?
Huyu vipi?
Babu, vipi kivipi?
Wanatupigia makelele babu.
Wa funga mwanya wako ujue.
Nyewe vipi?
Wa we.
Wala sio
Achana naye babu,
Wa we.
mashauzi ujue. Wala mimi
watu achana sisi babu.
Wa takunyonya mate na
sio mzee, sio fo ujue mwanangu.
Babu, achana
mwanya wako.
Oa
naye tuondoke babu.
Wa shukuru Mungu wake
mwanangu sikiliza.
Oh, achana naye,
Oa mimi
akanishika leo.
achana naye.
Mimi nakuelekeza mjomba.
mwanangu namba ujue. Oa sikiliza.
Umeona wewe namba gani babu?
Asikiliza.
Wewe mchumba tu.
Wewe Fatuma tu.
Watu tuole namba sio wenyewe machizi.
Wewe na mwanya wako macho macho mjomba, macho macho.
Vipi babu? Sasa sikiliza, nyesi mnalianzisha.
Oa Macho macho mjomba.
Nyesi mnalianzisha nyinyi.
Haona niweza, haona niweza.
Wa mjomba nitakuvuruga sasa hivi mjomba
Wa. Bifu naendelee.
Babu, wewe.
nitakuvuruga.
Babu unasemaje? Wewe unasemaje?
Wa mjomba
Wa, sikiliza.
Wewe unasemaje babu?
Wa,
Vipi babu?
wa mjomba, wa
sikiliza.
Wewe unasemaje?
sikiliza, wa sikiliza ujue mjomba.
Wewe unasemaje babu?
Oa aga umeungana nao
Wewe usiniambie
Wa mjomba.
mwenzako, muungana nao mwenzako, muungana nao mwenzako.
hivyo babu. Wewe unasemaje?
Wa mjomba unachukuliaje?
Wewe usiniambie hivyo.
Wa sikiliza. Kijiwe hapa hamna.
Wadogo, tulia babu, tulia.
Kijiwe hapa hamna. Afu tunalishaki halipo.
Hapo sikiliza dogo, mimi naanza na wewe kesho sasa nikwambie.
Sikiliza. Wewe usituambie hivyo.
Wewe piga kelele tu kama ni
Unasikia?
Bali tutakutana.
mbata mwanangu. Alafu kesho utanipigia goti.
Kamwambie shoga yako huyo.
Tutakutana mjomba, tutakutana.
Mimi nakwambiaje? Wewe kesho utanipigia goti.
Afu
Nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani.
Ah, mama watoto, Nyota mke wangu. Hivi nani amepika chakula cha leo?
Kapika mjomba wako Happy.
Hepi wewe mjomba? Eh! Happiness. Ndio umepika msosi uma?
Nimepika mimi kwa sababu sijapika muda mrefu, nimeamua leo nikupikie.
Kweli chakula ni kitamu. Hongera.
Asante.
Ah! Basi ni vizuri sana. Lakini
Afu leo pia tumefurahi sana leo tumepata chakula pamoja. Maana usiku huwa nachelewa kurudi sana. Hivyo leo tumekula pamoja, tumeenjoy na tumeshiba.
wewe Lisa wewe.
Au sio jamani?
Wewe Lisa wewe. Haya bwana, mimi nashukuru sana. Lakini mjomba, naona mpaka unajua ni kweli tumekula chakula chako tumeenjoy, lakini ukiangalia saizi muda umekwenda kidogo mjomba.
Mume wangu, Happy ana matatizo kidogo kwenye ndoa yake. Kwa hiyo alikuwa anakusubiria wewe ili mkae muongee. Ndio maana unamuona hapa.
Nyota ana matatizo gani tena? Yaani wewe usingeweza kuyatatua, si uko hapa mamake wewe?
Alikuwa anakusubiria wewe mjomba wake.
Wewe Nyota wewe.
Niambie mjomba, niko hapa mjomba wako.
Mjomba, mimi matatizo yangu ni yale yale ya kila siku.
Mjomba, ninapokuuliza niambie, usiniambie mimi matatizo yangu ni yale yale ya kila siku. Mjomba, hakuna mwanadamu mwenye matatizo yale yale ya kila siku. Niambie shida ni nini?
Madevu mume wangu kabadilika, yaani kabadilika sana baada ya kupata hiyo pikipiki. Yaani akiwa anafanya hiyo kazi simuelewi, hela sioni, nyumbani arudi. Yaani usipoichukua hiyo pikipiki ukampa mtu mwingine, mimi hapa ndo nishafika, siondoke tena.
Umefika wapi?
Hapa siwezi kwenda tena kuishi naye mimi.
Alafu mjomba, kumbuka hata kwenye sendrofu yako wakati tunakusendi kwa bwana Madevu, nilikuuliza swali hili mjomba. Je, unampenda? Unaniambia mjomba, mimi nampenda huyu Madevu ni wangu. Leo hii unakuja unaleta kesi mezani. Halafu haya, ugomvi wenu unasema pikipiki, sijui uoni hela, sijui tabia zake ni wanawake. Haya, uliwahi kumshika?
Sijawahi.
Sasa
Kijiweni kule, mimi nikienda kuwauliza wananiambia hajakesha pale, lakini yeye nyumbani anakuja kuniambia kakesha. Haya.
mjomba, maneno ya kuambiwa mjomba, kwa nini? Mjomba, sio kwamba nakukatisha, lakini wewe maneno ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Hivi kuna mwanadamu gani ambaye anaweza akapenda ndoa ya mtu hapa? Haya, hapo kijiweni wamekudanganya hao vijiweni. Kama wanakutaka je?
Yaani mjomba wewe umjui tu yule. Yaani bora angekuwaga hivyo toka zamani. Lakini ameanza siku hizi hizi, haeleweki. Akishaanza tu hiyo kazi, akichukua funguo akianza kazi, basi tena nyumbani simuoni, hela zenyewe sizioni. Yaani ninakuwa na maisha magumu wakati mume wangu anafanya kazi. Yaani niyo bora tu tukae hivyo hivyo, atafute kazi nyingine. Mimi nimechoka. Yaani ichukue ile pikipiki mimi niende nikaishi naye. Yaani usipochukua tu, yaani hapa ndo nishafika mjomba, siondoki.
Haya nyota, unayasikia? Unayasikia mke wangu?
Mwite mme wake ili mkae muongee myamalize kama wanaume.
Lisa. Najua napenda kukuita Lisa kwa sababu nikiangalia urefu wako jinsi ulivyo kama twiga wa Mikumi hivi. Hebu niambie hapo Lisa.
Mimi sipo mbali sana na Nyota. Kama alivyosema, ni bora umwite mume wake mkae chini myaongee. Alafu hizo ndo ndoa zenyewe epi. Hivyo vumilia tu.
Yaani usiniambie kuvumilia pale, nishachoka, nimevumilia sana.
Basi mjomba, sawa, mimi nitamuita Madevu nikae naye, ni mshauri pia nimsikilize, alafu itakuwa vizuri sana, maana sasa kwanza usiku umeshaingia, mimi nasikia hata usingizi kwenda kulala. Mimi niwaombe tumalize hivyo, mimi nikapumzike zangu. Niwaombe kila mmoja aende kwenye chumba chake tukapate kupumzika, maana mimi nimechoka sana, kwa hiyo na makazi.
Subiria mme wangu. Kwenye kula tumefungua ibada. Basi tumemaliza, tufunge kwa ibada.
Wewe mama maombi wewe. Haya, mimi nafumba macho kabisa.
Moyo sana, ila bado nitasimama kwenye zamu yangu
Yaani hizi nywele hapo ukifumua tu inabidi tukaoshe, maana zina mba hizo balaa.
Alafu zinauma kwanza kama vidonda vile.
Zinauma. Ni mba, ni mba. Na bora hata nilivyokuelekeza kwa huyu fundi wangu ananisuka, lakini pale nilipokuwa naenda mara ya kwanza hamna shughuli. Sasa zingekuwa zishafumuka tayari.
Hapo unipange pange vizuri hivi, unibane tu na kibanio, nivae kofia maana sielewi.
Amejitahidi, amejitahidi sana, amekusuka vizuri mwenyewe. Ngoja nikukune kune kwanza kidogo.
Hapo na hapa shangazi, hapa.
Kae siku mbili tatu hapo.
Zinauma shangazi, taratibu.
Zinauma tena. Hapo kifumua tu hapo. Uende ukaoshe. Basi hivyo. Kichwa kama umepaka unga.
Yaani na uso kila siku, labda mafuta ninayopaka.
Itakuwa sometimes nyingine mafuta yanakuwa. Ungepaka hata mafuta ya nazi yale ya mnara. Unajua?
Ei, shangazi, yale mafuta ya watoto yale bana.
Unaotumia ya wakubwa ndio mwisho siku kichwa hicho cheupe. Kama umejimwagia unga.
Yaani zinawasha.
Lazima ziwashe. Umekiona?
Kweli shangazi, mba ni wengi huko kichwani.
Naona hapo kati ndo balaa yani.
Kwanza anakaza nywele zinauma balaa hizi.
Akikaza ndo vizuri zinakaa muda mrefu.
Ah, huku zinauma.
Angezilegeza. Shauri yako.
Sasa
Angezilegeza sasa zishafumuka hizo. Kwangue muda kidogo.
nani tena huko kanikumbuka?
Nenda hela hizo.
Shafi. Shafi. Niambie. Safi za kwako. Nipo huku kwa mjomba, nimekuja kupumzika tu kidogo. Taarifa gani? Si upo kazini au? Eh. Mm. Unasemaje?
Epi. Subiri kwanza. Halo? Kwani wewe ni nani na umempa taarifa gani? Naomba uniambie umempa taarifa gani mtu mpaka amedondoka? Mume wake Madevu.
Bosi anataka chake na mimi nataka uzima, jua linaniwakia mpaka utosini, vumbi nayo imejaa kifuani na machoni, mwili uko barabarani, akili ipo nyumbani, maana nategemewa na watoto nyumbani. Mkwataba wangu kitanzi kiko shingoni, bosi kutwa vitisho, mawazo kichwani, mafuta yako juu nauli ziko chini, kilio changu.
Kondo mshafika.
Si hapa ndo tushafika.
Da, sikilizeni sasa wachumba, mnaonaje tuingie zetu geto hivi tukatoetoe dongo, maana pale mtaani kuna movie moja ya bodaboda hiyo, oh tamu, oh noma.
Magetoni tena saizi. Sisi wakati hapa tumewahi ili tuende nyumbani tukapike, tuwahi kupika, njaa zinauma. Magetoni tena saizi kufanya nini la jamani?
Aga. Wewe usiwaze pale nyumbani pale mtaani getoni pale. Siku na dagaa mchele na unga nini mazaga fresh. Hapa tunaenda na mama mtu, mama mtu sikiliza. Tunaenda pale tunatoa dongo, tunamaliza, sisi tunawarudisha nyumbani tu fresh yani.
Aka si tuna wenzetu nyumbani, tunataka tuende zetu bichi.
Ah, hiyo nzuri, sio nyewe ndio mipango yetu tukitoka hapa twende wapi? Twende beach. Kwa sababu nyewe mmeshasema mnaenda beach, tuingie zetu mtaani, tunatoa dongo, tukishatoa dongo nyewe mnaangalia movie, si unajua zile. Tukishamaliza tunakinda tunachukua vichenji. Si unajua beach kule udambuzi udambuzi, si unajua.
Kama ndo hivyo.
Bichi kwenyewe
Bichi yenyewe hatuendi, tushagaili. Sisi tunataka kuwahi kwenda nyumbani kupika.
Tumegaili hata kwenda kwa bichi kwenyewe.
Jamani. Nyie ndio kusema muda wote mmelala tu hapa. Wewe pia mbona amka bwana. Mimi nimechoka huko. Amalizia na zile nguo. Wewe Happy. We dada. Dada. Afu bana mimi najua mimi nimechoka eti. Yaani mwenyewe mmekuja hapa mnapiga umbea mmeniachia kazi zote mimi. We dada. We dada. Mwenyewe matani yenu muda mwingine anakera. We dada. Dada. We dada. Dada. Happy. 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 Dada. Happy. Jamani amkeni basi. Nyie mna shida gani kwani? Happy. Happy. Dada.
Mungu wangu mimi. Dada! Dada! Jamani. Epi dada! Jamani.
Sikiliza. Nyie mkienda mpiki, yaani nyie mnakuwa mnaangalia movie, nyie mnacheza na remote tu. Sisi tunafanya kila kitu. Tukishamaliza nyie mnakinda, tukishamaliza tunachukua vichenji tunaingia zetu beach.
Eti Rose, twende.
Twende, lakini ni nusu saa tu.
Nusu saa mbali, dakika 15 tu chapu yani. Kutoka hapo nawapeleka nyumbani au sio?
Sawa, lakini nusu saa.
Hatuchelewi jamani.
Ni nusu saa.
Kabisa.
Oh, nusu saa mbali, dakika 10 tu hapo.
Hatuchelewi. Sio tunafika pale eti oh, tufanye, tufanyaje sijui.
Si hatufanyi.
Sisi hatutaki kufanya.
Sawa.
Kweli.
Kabisa hivi.
Unaniahidi. Kikata.
Fanyi.
Wasikiliza. Hatufanyi, hatunani, niamini mimi, hatunani.
We, hatufanyi jamani.
Hatufanyi chochote kipenzi.
Yaani hapo tu ndo unaponimaliza.
Ndio hivyo, kwa tuondoke. Tuondokeni. Amchelewe yake ya Mungu hatufanyi chochote.
Amchelewe jamani, amchelewe.
Haya sawa tena.
Tondokeni basi mama mtu.
Usiniachie njiani, yeah. Ni mimi na wewe, safari ya moyo, yeah. Mapenzi ni kama safari niliyoanzisha mimi na wewe. Tulianza taratibu, sasa moyo wangu uko kwako wewe. Njia ilikuwa ndefu, lakini nilikuwa
Sio
Chapu.
naona
kama simpigii, nampigia mtu apokee simu.
Jamani, Chapu wewe ni mtu kazidiwa hapa kuanzia saa ngapi kazimia jamani?
Sio kama sipigi simu jamani. Yaani
Mfanyeni serious basi jamani. Ah, mimi hadi na. Jamani, hivi mnajua huyu ni mtu, afu huyu ni uhai wa mtu.
sijui yuko njiani na hata sielewi. Hebu kwa naendelea kumpigia.
Mungu wangu. Amka basi jamani, Mungu hiki nini lakini? Jaribu nyingine. Mpigie basi.
Yaani sio kama simpigii. Jamani.
Nyumba hii.
Bora umefika hadi ndo sasa tunampelekaje na sisi tuko wenyewe tu hapa.
Hamjampeleka hata hospitali. Nyota mke wangu, nenda kalete nani, kalete kibegi pamoja na nani. Leta na funguo ya gari.
Haya.
Hebu mshike huko, mshike huko, mnyanyue.
Hivi hapa taratibu.
Mnyanyue mweke vizuri. Aya, mnyanyue. Ngoja kwanza. Mwachie.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali.
Nimepata taarifa za msiba Madevu, ila sijapata majibu sahihi kwa sababu nimeenda hadi kwake sijakuta mtu. Labda huenda kati yenu nyie, sisi wote kijiwe hiki, huenda kuna mtu mmoja huenda na taarifa sahihi.
Ah, ndugu yangu mimi mwenyewe sielewi hapa kwa sababu nimejaribu kumpigia hata mke wake hapa. Nimeongea naye kidogo tu ani simu imekata. Baada ya kupiga mara ya pili nikashangaa akapokea mtu mwingine akadai ni mama yake. Lakini mwenyewe alivyoongea kidogo tu hakutaka kunipa ushirikiano. Kwamba si wala sikufanikiwa kwamba msiba ameweka wapi. Sababu mke wake kuna kipindi cha nyuma hapa alidai anaenda kwa mjomba wake. Kwamba sasa sijajua kwamba mke wake yupo kwa mjomba wake bado au ameenda huko msibani ambako msiba ndio ulipo. Ila angepokea simu tungeweza kujua kwamba uko msibani umewekwa sehemu gani au vipi. Ila mimi mpaka sasa hivi hapa unaponiona ndugu yangu nipo tu hapa, sijui hata msiba unafanyikia wapi yani.
Sikilizeni niwaambie. Ujue huyu Madevu alikuwa hapa ni mshikaji wetu. Haya mambo tusiyafanye kitoto. Huu ni msiba mjue. Kwa hapa mimi nilichokuwa nakiona hapa, tukiendelea kukaa tunajadili sijui msiba sijui nini, mimi nilichokuwa nakiona hapa bora tungeenda kituoni watupe muongozo kwamba wanatusaidia vipi. Inawezekana hata tukapewa afande wa kwenda naye Montreal tukamtafuta kijana mwenzetu. Kiendelea kukaa hapa kwa sababu kwake kule msiba haupo. Ukiwapigia ndugu zake hakuna maelekezo mazuri tunayoyapata. Kwa hiyo mimi nadhani hapa tungeondoka twenzetu kituoni ili tupate msaada. Au unasemaje Rizwani?
Hicho ndio swala msingi ulichosema.
Hali nyewe wanangu nyewe masnichi sana.
Bosi anataka chake na mimi Uzima jua linaniwakia mpaka utosini, vumbi nayo imejaa kifuani na machoni, mwili uko barabarani, akili ipo nyumbani, maana nategemewa na watoto nyumbani. Mkwataba wangu kitanzi kiko shingoni, bosi kutwa vitisho, mawazo kichwani, mafuta yako juu nauli ziko chini, kilio changu hakifiki.